Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Akitafuta kura ya rais, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Sasa kuna watu wanatuambia ati Kitendawili amekuwa mtu mzuri all of a sudden. Surely. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani Kitendawili amefika kutoka mbinguni? Si tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa tibi mnaria? Si ni ule wa kupanga kupiga mawe? Huyo ndio tuambia ati watupangia ati atuongoze? Ah, watu wawache mchezo bwana, hapana. Hapana, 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 hapana. Yaani hata kama tumekosa mpango kabisa, si heri tutafute mjamaa mmoja hapa Githunguri ya tuongoze? Ama namna gani? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba watu wa Githunguri. Si huyu Musalia Mudavadi ndiye alikuwa anafanya na kitendawili? Si huyu Moses Wetangula ndiye alifanya na kitendawili? Sasa niwaulize, kama Musalia, kama Weta waliofanya na yeye wanasema hawezi, kwani sisi ndio tutajua kwamba anaweza? Haya, wacha niwaulize watu wa Githunguri, sawa sawa, wacha mimi niwaulize, hata bila ubaguzi, hata bila ya kuonea mtu yeyote, nyinyi mkipima kwa macho yenu, mkipima huyu mzee wa kitendawili anawezana kweli na hii mambo ya Kenya? Huyu mzee, tuambiane tu kweli, anaweza hii story? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali tusicheze karata ya pata potea, tusiweke kamari kwa maisha ya Wakenya. Tunataka kupanga serikali ambayo itasimamia ile mambo ya Kenya, ndio tupate ajira ya vijana, tupange mambo ya biashara, tupange kilimo, tupange matibabu, Kenya iweze kwenda mbele. Hebu nione wale wanasema tunaelewana.